Goli 4-1 dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Nakutana na shabiki wa Simba. Mambo?
Fresh fresh.
Naona umebeba kombe lako na wewe.
Ndio nimebeba kombe langu.
Umemwona mtani akimpasua Azam FC goli 4.
Nimemwona mtani akimpasua Azam goli 4, nimeshuhudia mimi mwenyewe.
Umeuzungumziaje mchezo wenyewe kwanza?
Mchezo kwa kweli ni mzuri sana na mchezo haukuwa mbaya sana, ila Azam hakuweza kuiheshimu Yanga kwa kuwa Yanga ni timu kubwa. Wenzetu wao wamekaa kwa muda mrefu na timu yao ishakuwa na combination ya kutosha. Kwa hiyo Azam itakuwa iheshimu Yanga kama tulivyoheshimu sisi Yanga. Kwa kuwa sisi tuwaheshimu Yanga kwa kuwa tushaona kwamba kikosi chetu kina maingizo mapya mengi.
Bana, umeona kwamba Azam FC wamecheza, Fei Toto aliadhibu Yanga kwa goli la kwanza kabisa, lakini Yanga akafanya comeback ya kutosha na kupiga pata goli 4. Labda nini walikosea Azam FC?
Walichokuwa sasa ni nidhamu ya mchezo ilikuwa walijikuta wale kupata goli, walijiamini sana, wakaona kama Yanga naiweza, kwa kuwa mechi ya kwanza ya ligi ya mwisho waliweza kushinda kwa goli 2-1. Kwa hiyo wakajua matokeo yatakuwa yale yale, lakini kumbe Yanga iliingia na pinu nyingine ya kali kali ambao baada ya kupata goli walijisahau, Yanga akaweza kupress mipira na kuweza kupata magoli ya haraka haraka.
Labda una kipi cha kusema kwa wapenzi wa mpira na ligi inakwenda kuanza?
Mimi nasema hivi, safari hii kazi ipo. Safari hii kazi ipo kwa sababu gani? Kwa kuwa sasa hivi timu ambayo inaogopewa inaonekana ni Yanga. Lakini mimi nasemaje, Simba yenyewe sisi tumejipanga na vile vile tunakuja. Na wao wenyewe waangalie kama sisi Simba tumejipanga. Mo amempua safari amefanya usajili wa maana sana kwa kuwa wachezaji waliowachukua amechukua cha mchanga ambazo zinaweza kutusaidia.
Bana, lakini pia shabiki wa Azam huyu hapa amekimbia, hataki kuzungumza kabisa. Hapa ni Benjamin William Mkapa.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.